Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya hapa nazungumzia Young Africans, kwa kile ambacho kinachoendelea. Unaambiwa kimeweza kunuka uko kati ya Ali Kamwe na TFF. Kuna mambo ambayo yanaendelea kwa sasa, ni yapi hayo ambayo nimekusogezea kwa wakati huu? Utakwenda kujua kila kitu ambacho kinachoendelea huko katika sakata la Ali Shaban Kamwe, afisa habari wa klabu ya Young Africans, kwa kile ambacho kinadaiwa kwamba akikwenda sawa na kuitwa kwenye kamati ya maadili uko TFF. Sasa majibu ni yapi? Utakwenda kujua hapa, ila kabla tujaendelea nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika channel ya Winner Media, jua kwamba kuna taarifa nyingi ambazo zitakuwa zimeweza kukupita. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu ando jekundu liloandikwa hapo no subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Hii hapa ni Winner Media, karibu tuzungumze yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa kwenye kikosi hiko. Bana, Young Africans unafahamu ya kwamba kwa sasa kidogo kuna kuwepo kuna tia tia maji, ukiweza kushuhudia Young Africans haipo katika ule moto ambao uliokuwepo, lakini sambamba na kutokuwa katika ule moto ambao uliokuwepo, kuna mambo ambayo Young Africans wao wanaona ya kwamba pengine hayako sawa katika ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, hususan afisa habari wa klabu ya soka ya Young Africans ambapo amekuwa akilalamika juu ya matukio ambayo yanaendelea hususan kwenye kikosi cha klabu ya Simba. Anaona kama vile kuna kuwepo na upendeleo ambao unaofanyika, akiona kabisa kwamba haki haiendi sawa kuhusiana na matukio ambayo yanaendelea. Aliyewahi kunukuliwa akisema ya kwamba pengine Simba ni miongoni mwa klabu ambayo matukio ya waamuzi, yale matukio ambayo wanapenda kuyaita kwamba makosa ya kibinadamu yamekuwa sana yakiwapendelea wekundu wa Msimbazi Simba, tofauti na kwa timu zingine za ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Sasa kile ambacho kimetokea, unaambiwa kamati imeweza kumuita kwenye maadili na kuweza kujadili kile ambacho kilichoweza kukizungumza Ali Shaban Kamwe. Unaambiwa taarifa kutoka bodi ya ligi kuu ya Tanzania bara, ambapo kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi kuu imewapeleka kwenye kamati ya maadili ya shirikisho la mpira wa miguu nchini TFF, ofisa habari wa klabu ya Yanga Bwana Ali Kamwe na ofisa habari wa klabu ya Kagera Sugar Bwana Amisi Mazanzala kwa tuhuma za kutenda makosa ya kimaadili kupitia machapisho yao kwenye kurasa za mitandao ya kijamii wa Instagram. Viongozi na maofisa wa klabu wanazuiliwa kwa mujibu wa kanuni kutoa maandiko au matamshi chonganishi ama yanayoweza kuchafua taswira ya ligi na mpira wa miguu kwa ujumla. Bodi inawakumbusha maofisa habari, wasemaji na klabu zote kuzingatia kanuni za ligi na maadili wakati wote wanapotekeleza majukumu yao ili kuepuka kuzua chuki, taharuki na chochezi, vurugu katika uwanja. Unaona bana. Kwa hiyo kile kinachoendelea unaambiwa pengine Ali Shaban Kamwe huenda akutana na lungu huko katika kamati ya maadili kwa kile ambacho kinachoonekana, pengine akikutwa na hatia ya yale ambayo yanaweza kudaiwa kama amevunja kanuni za taratibu za TFF, basi kila kitu kitawekwa bayana kuhusiana na Ali Shaban Kamwe kwa kile ambacho kimeweza kutajwa. Lakini taarifa nyingine ambayo nimekusogezea hapa ni kutoka kwenye viunga vya Young Africans. Hapa nazungumzia kile ambacho kinachoendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans, ambapo Yanga unaambiwa mambo yanaendelea kuwa mazuri, lakini wakati huo huo pia wakiendelea kuweza kujiweka sawa kabisa kujiandaa na dabi. Unaambiwa dabi ya Kariakoo, ambapo pengine unaweza ukahisi kama ni mapema, lakini tarehe 8 watu washaanza kuipigia hesabu. Magoli 6-1 ambayo yaliweza kupatikana katika mchezo dhidi ya kile kilichotokea kwa KMC ambapo Yanga wameweza kushinda bao 6-1. Wanasema ya kwamba hizo ni salamu kwa kile kinachoendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha Simba, wakisema ya kwamba pengine ni namna ambavyo wanatuma salamu zao. Lakini Ally Kamwe huyo huyo akaja kuzungumzia kuhusiana kile kinachoendelea kwa sasa juu ya mchezaji wao. Hapa anazungumzia Jonathan Ikangalombo. Anasema kwamba kuna kauli nimesikia sio sahihi kwamba mchezaji akisajiliwa dirisha dogo basi tayari anaweza kuingia kwenye kikosi cha kwanza. Mchezaji anayesajiliwa popote pale lazima mwalimu ajiridhishe kwanza kwenye uwanja wa mazoezi. Unaweza kuwa mchezaji mzuri sana kwenye timu fulani na ukaja timu nyingine ukagundua kiwango cha utimamu wa mwili akiendani na level ya timu ilipofikia. Jonathan anaendelea vizuri na mwalimu mpya Amdi atakapoona yupo vizuri, mfano mechi ya inayokuja ana akiona na muhitaji atamuona, na akiona mpango wa mechi au muhitaji amtomuona. Lengo Yanga ipate matokeo mazuri, sio nani acheze. Sisi viongozi, wanachama na mashabiki, fokasi yetu ni timu ipate matokeo mazuri, na tunaacha benchi la ufundi lifanye kazi yake mpaka pale tutakapojiridhisha kwamba mambo hayaendi vizuri. Lakini kwa sasa hivi maamuzi yote yatakayotokea Avic Town yapo chini ya technical bench. Unaona bana, kwa kile ambacho kinachotajwa ya kwamba pengine labda Ikangalombo anaweza akasugua benchi kama ilivyokuwa kwa hapa nazungumzia simu nyingine, huyu alikuwa ni Jean Othos Baleke ambaye yeye nafasi ya kucheza kwenye kikosi cha Yanga ilikuwa ni hadimu kweli kweli. Kila mmoja aliweza kujiuliza kunani, mbona mwamba haonekani kiwanjani, nini shida, nini sababu ambayo iliweza kupelekea mpaka kutokuonekana katika michezo ile ya ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, mpaka pale ambapo walipoweza kutangaza kwamba wamevunja mkataba na kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Kwa hiyo tusubiri kuweza kusikia pengine tamko litakuwa ni lipi kwa kile ambacho kinachoendelea kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans kwa haya yanayoendelea kuhusiana na Musa Jonathan Ikangalombo na kuhusiana na issue ya Ali Shaban Kamwe. Lakini taarifa nyingine ni kuhusiana kile ambalo linaloendelea sasa hivi, ambapo unaelezwa kwamba zilizofika hivi punde ni kwamba Aziz Ki amekuwa kidogo ikileta utofauti kwamba unaambiwa Aziz Ki ni mtu wa kwanza kumfollow, Mtanzania wa kwanza alikuwa ni Engineer Hersi, lakini amekuwa mtu wa kwanza kumunfollow kwenye Insta yake, ambapo Engineer Hersi pia amefanya hivyo, amemunfollow Aziz Ki, yani wame-unfollowiana wote kwa pamoja, kila mmoja ameweza kumunfollow mwenzake. Unaona bana, kila mmoja akijiuliza nini shida. Unaweza ukajiuliza kitu gani ambacho kinachoendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Bana, tusubiri kuweza kuona namna gani ambavyo kila mmoja kinachoendelea sasa hivi. Unaambiwa pengine kuna lingine kubwa liko huko linaiva. Tusubiri kuweza kuona nini kinachojiri katika hii ya Aziz Ki.